Nimrudishe, ameteremka tena. Nilikuwa nataka nimrudishe dada Rosie yupo. Hebu Rosemary, hebu malizia kidogo na wape historia fupi tu, we ni nani na kwa sababu tumetoka mbali.
Haya, asante. Mimi naitwa RoseMary Mwakitwange, ni mtoto wa founder wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Wakati huo wafanyabiashara wa Tanzania ambao walikuwa wanaamini katika biashara wa mwanzo, na nimeendelea kuwa kwenye mambo hayo ya biashara, ni activist wa mambo ya biashara, lakini kwa sasa tangu 2009 nilianza incubator ya vijana, lakini 3 years ago ninafanya sasa registration, tunafikia mwisho, tunataka kufungua chuo cha Applied Entrepreneurship and Allied Sciences for Emerging Markets, na ndio maana kidogo nina data kama hizo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mimi si muumini wa biashara za pikipiki na kadhalika na kadhalika, kwa sababu naamini kwamba hazikutoi popote, utaishia katika small small things. Mimi ninaamini katika biashara za kimkakati ambazo leo tukimshangilia Bill Gates alianzia kwenye kitu gani? Alianza kama kijana aliyekuwa na nafasi, na ndio maana mi nafikiri badala ya kung'ang'ania anaita livelihood, tuzungumzie productivity. To what extent tunaweza tukawa na haya yanawezekana tu kama tutapigania enabling business environment, mazingira rahisi ya kufanya biashara. Mimi siamini katika mfanyabiashara kupewa elimu, kwa sababu biashara is more than academic, is more than its instincts, kwa sababu si kila Mtanzania au kila mwanadamu ni lazima awe mfanyabiashara. Ninaamini katika watu ambao wanaweza kufanya biashara kwa sababu wanapenda, kwa hiyo wataweza kupambana. Kwa hiyo sidhani kama tunataka kila Mtanzania awe mfanyabiashara. Lakini jambo la pili, vijana wa mapikipiki na manini hawawezi kutoka. Hatuwezi kuitoa nchi tukiwa na vijana wanaofanya biashara za pikipiki na bajaji. After all, sasa hivi as we speak the market is saturated. Jana kuna mtu alikuwa ananiambia ametoka huko Same wapi ndani huko, bajaji hazina tena biashara kwa sababu ziko nyingi. Ukipita Dar es Salaam, mfano upite hapa karibu na Afrikana, karibu na kwangu, najiuliza mtu anapata biashara saa ngapi? Kwa hatutaki biashara vijana waishie kwenye nguvu kazi za kupotelea. Tunataka vijana watakaokuwa na wataweka mazingira ya kufikiri na kutamani kufanya vitu tofauti vikubwa vitakavyoweza kuwazalishia wao wealth, lakini pia waweze kugenerate employment kwa wale vijana wenzao ambao hawana uwezo kama wao wa kufikiri kibiashara. Na hao vijana wapo wengi sana. Tukiangalia vijana wanaofanya ICT kwetu sisi wamebakia tu academics. Kwa sababu gani? Kwa sababu the moment dunia nzima inajua kwamba mitandao ni biashara, sisi tumeweka tozo za kufa mtu, na kwa sababu private sector organizations zetu hazina wafanyabiashara bali ni wafanyakazi kwenye makampuni makubwa, hawawezi kusimama wakasema unapoweka tozo unaua biashara za hawa wateja wangu, kwa sababu kama anavyosema mabenki hayana motivation, kwa sababu mfanyakazi yupo atapata mshahara tu na utaukata, wala huingii gharama ya kuutafuta, kwa sababu unakuja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ninachozungumzia hata vikundi vya, mimi nataka kuamini pia unapokuwa mfanyabiashara wa kimkakati, swala la kwamba wewe ni mpinzani ama sio mpinzani, ni mwanamke ama ni mwanaume, kwa sababu the business of business is business. Hakuna maana pasema profit is equal to sales plus gender plus what? Ni sales minus, ni revenue minus cost, whether ni mwanamke, ni mzee, ni kijana ama ni nani. Kwa hiyo tunahangaika tu hapo kwa sababu matumbo yenyewe yana njaa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama tutakuwa na mazingira ya biashara yanayoeleweka, yule anayefanya biashara ndio anayejua biashara yake. Tunakosea tunapotaka kuwapa wafanyabiashara elimu, tutaipata wapi? Sisi sio encyclopedia. The bank cannot have education ya kila aina ya biashara. Na swala la financial literacy, jamani, wewe mwenyewe unaweza kweli ukachukua hela yako ukaenda ukatupa hela badala ya kununua. Haina tofauti unapoenda kununua wembe ama mtindi ama maji dukani, kama vile kufanya biashara nyingine zote. Problem ya watu wanaotakiwa kuelimishwa ni hao bankers, kwa sababu wao ndio policies zinazidi kubadilika. They are so volatile. Yaani unaweza kwenda kukopa leo, umesoma kabisa guidelines ni hizi, unaenda kesho zinapotewa. Nitawapeni mimi mfano, vijana nilionao kati ya 16 wa incubator yangu, 7 wameshakuwa tayari kuingia sokoni. Wote wamewekeza, wana viwanda vidogo vidogo na kadhalika, kwa sababu sisi tumefocus kwenye manufacturing. Hatutaki trade, hatutaki watu wa kuleta plastic things from China. Tunataka watu watakaotumia rasilimali za nchi hii, teknolojia ya kwingine kote duniani kutengeneza vitu ambavyo vina soko. Kwa hiyo natoa mfano mmoja, ana Kiwanda kinaitwa, anasema anafanya atmospheric modified packaging, ana prolong shelf life ya horticulture, kwa sababu ukiangalia research inasema matunda na mboga mboga za Watanzania 94% ni post harvest loss, yaani 90% ya matunda yote, mboga mboga zote ni za kutupa tu, kwa sababu zote zinazalishwa wakati mmoja na hakuna namna ya kupreserve. Wao wanasema tutakuja na machine technology ya preservation ku prolong shelf life, lakini tutaiacha katika uhalisia wake ule ule. Wamewekeza technology na kila mahali ya karibu milioni 100. Land waliowekea kiwanda ni ya family land, kwa hiyo ni yani debt free. Mpaka leo wameenda benki karibu 8. Kila mtu akishasikiliza mwisho anasema oh, lakini hamna, maanake wana collateral. Sasa hatuna ni hamna audited reports. Mwingine tena akawaambia, mtu wa maendeleo akamwambia, nendeni tu mkachukue zile mishahara yenu vidogo vidogo, shilingi moja moja mnazopata allowance, mziweke mniletee ya mwaka mzima. Sasa kichwani mwangu najiambia, mtu anakuambia nina debt free nani resource mbele yako umeiona ya milioni zaidi ya 100, unataka nikakuletee bank nini salary slip yenye kuonyesha nina shilingi milioni 12 kwa mwaka. You see, kwa nini? Kwa sababu manager mwenyewe baada ya miaka 17 ya kazini pale ananitambia mimi kwamba ana mradi wa bajaji 10. Kwa hiyo picha yake ni kwamba kila kijana wa Tanzania lazima kwanza afanye miaka 17 ya kuajiriwa, na baada ya miaka 17 ndio awe na bajaji 10. Ndio kipimo chake kwa vijana wa Kitanzania. Unapokuja na wazo kubwa, hana hata uwezo wa kukupa, yani hata nafasi ya kukusikiliza tu hana. Kwa hiyo ni mindset ya Watanzania, wanafikiria wanataka tu kusoma, Mchina akafanya hivi, kijana wa Kenya, kijana wa Zimbabwe, kijana wa Congo, kijana wa Burundi, wa Malawi ndio watashabikia kwenye mpaka wataenda kwenye club house wanaongelea amefanyaje wonders. Lakini hapa tume create environment ya kumzuia kijana wa Kitanzania kufanya biashara. You find nyie mlioko nje, come hapa na mtu mjinga yote kutoka popote, uje naye wewe hapo. Yeye atapapatikiwa na kupewa kila kitu. Hata TIC wanapokuambia uwe mwekezaji, hawataki hela cash, wanakuambia uwaonyeshe kwamba una angalau 100,000. Sio wape au uonyeshe kwa macho, uonyeshe kwamba una uwezo wa kuwekeza dola 100,000 only. Sasa kwa Watanzania, sio kwamba kuweza ukienda ukija Mtanzania ndio maswali na mengine zaidi na mengine zaidi na mengine zaidi. Kwa hiyo tupiganie enabling business environment na tukatae biashara ndogo ndogo za kutufanya tuwape hivyo. Mimi wa vijana wangu wote nawaambia, kama huna wazo la biashara ya milioni 50 na kuendelea, nenda kwenye shule nyingine za VETA. Na hiyo milioni 50 na kuendelea ni pamoja na mawazo yako, utakaa na mimi, tutayadevelop, tutayatest, utaresearch, utakuja mpaka mahali ambako unatoka kwenda sokoni. Na benki, mimi nimeanza ndugu zangu, na nyie naomba mniunge mkono. Tuende kwenye policy na evidence. Tuseme tufanye majaribio, tujaribu vijana hata 100, tuwakopeshe, tuwasimamie, sio kuwasimamia kuwafundisha, tuwasikilize wanafanya nini. Sisi tuwagae tu, hapo si kweli, hapo huna data za kutosha, hapa hunafanya hivi. Ndio shule za wenzetu wanazofanya, ndio benki za wenzetu wanazofanya. Lakini nasema tutoke kwenye biashara. Mimi kaka zangu sina hizo za bodaboda na nini, excuse me, hizo mimi nasema ni hopeless situations. Tuende tuwaambie vijana walete biashara za kimikakati. Tanzania ina opportunities za kuua mtu. Kila eneo letu ni opportunity. Ukianza kwenye hayo mazao, ukija sijui kwenye hata information tu. As we speak, nchi hii hamna mahali utafungua kitu kinaitwa directory ukataka kujua walima vanila wako wapi. Hakuna, ni mpaka ukutane na mtu akushike kwa mkono. Ndio maana wawekezaji wakitoka huko wanasema opportunity kibao, wakishafika kwenye boda zetu hawana, it's either amekuwa sent na ndugu balozi, ubalozi umemsend kwa ndugu yake, who could be anything from a maid to houseboy to girlfriend, na huyo ndio anatakiwa sasa our expert of provide information. Wanakuwa frustrated. Milima ina mazao, bahari zetu mpaka sasa hivi hakuna meli hata moja ya kibiashara Indian Ocean. Mimi nakaa Kunduchi, nikiangalia kule kwenye binocular ninaona kule, naambiwa ni mameli yaliyoko huko yanakuja kuiba samaki wetu. Lakini kuna vijana wamemobilize mpaka meli zimeshafika ziko Mtwara, lakini we cannot move beyond that. Lake Tanganyika, nilikuwa huko Kigoma, mimi nasafirisha dagaa kupeleka Marekani. Nimeenda kule, tunaambiwa ile ziwa lilivyo ni volcanic, lakini kama ya polepole. Kwa hiyo ikitingishika, samaki wa ziwa wote wanahamia upande wetu.
Hakuna meli hata moja kwenye ziwa lile. Kwa hiyo tuna matatizo. Kongo soko, sisi hata Tanzania ndani kwenyewe ni soko la kuua mtu, lakini hatuna institutional framework ya hao mnaosema researchers wanaosema tunataka applied research, sio basic vitu vya hadithi za mtori na nini, applied kwamba mimi ninataka kusupply tani 100,000 ya karafuu, nitaipata wapi? Hebu niwaulizeni nyie hapo mlipo, nataka nyanya tani, let's say container moja tu hivi, hapo ulipo unazipata wapi? Kwa hiyo tuna matatizo ambayo tusisubiri serikali, mmoja mmoja wetu tuanzeni. Mimi mwenzenu nimeanza karibuni, kuanzia nani Septemba mwakani nitaanza kuchukua wanafunzi formally. Mna mawazo mengine leteni tuyafanye, watatukuta huko wakati tumeshaanza. Wao wako too busy na political positions. Sisi tufanye biashara, kwa sababu without food on the table hatuwezi hata kuwa na akili za mambo mengine. Ninawasihi, let's do katika kidogo kidogo, forget about serikali will do that, nani atafanya ni vile, hakuna. Sisi wenyewe tufanye kidogo, atakayeona moda zetu anazipenda atazikuza, atakuja kutuunga mkono, lakini let's do it, let's do it, kwa sababu tunapoongea hivi miaka 10 tutajikuta tuko hapa hapa na tumezidi kurudi nyuma. I submit, naomba kuwakilisha. Asante kwa misha sana.
Asante, asante sana dada Rosemary. Kwa kweli umechangamsha bongo zetu pia kufikiria, to think outside the box. Kwa hiyo nikushukuru sana sana kwa mchango wako. Labda ombi moja tu, kwa sababu tunakaribia, in fact tumeenda karibu nusu saa zaidi ya ule muda ambao tulikuwa tumeupanga. Kwa nataka tu wrap up, maybe tumalize ndani ya kama dakika 5 hivi. Ombi langu moja kwako, kama utakuwa available, kwa sababu na nikukumbushe kwamba hapa America Swahili News tunakuwa na hii mijadala kila wiki kuanzia saa 2:30 za usiku za Afrika Mashariki mpaka saa 3:30 Jumatano. Kwa hiyo kila Jumatano tunakuwa hapa, tunakuwa na topic. Sasa ombi langu kwako dada Rosemary, kama utaweza, wiki ijayo tujaribu kuangalia mbadala, hasa kwa hizi changamoto ambazo tunaziona kwenye sekta ya kibenki, kwamba watu hawataki kufikiria nje ya vile ambavyo wanavijua traditional products. Mimi niko pia kwenye banking sector. Nimekuwa kwenye banking sector kwa miaka kama 13. Nilianzia kwenye benki za biashara, sasa hivi niko kwa upande wa tunaita development finance. Kwa hiyo nimeweza kujua kuona pande mbili za banking sector zinavyofanya kazi. Sometimes labda tunaweza tukawa tunawalaumu hawa walio kwenye commercial banking sector, lakini kiukweli labda wao profit kwao ni ya muhimu zaidi kuliko kuangalia developmental impact ama jinsi gani ambavyo wanachangia katika kukuza uchumi ama kukuza biashara. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kama ukiweza wiki ijayo itakuwa vizuri tukija hapa tuongelee mbadala wa hizi taasisi formal banking institutions ni nini? Je, ni hizi vikoba, SACCOS au PATU ama ni specialized banking, specialized financial institutions? Tunajua serikali imewekeza kwenye baadhi ya taasisi za kifedha kama Tanzania Agricultural Development Bank, na recently tumeona Tanzania Commercial Bank ambayo ni new bank kutokana na iliyokuwa TPB ambayo imekuwa merged na other financial institutions. Kwa hiyo itakuwa vizuri tukipata muda kuangalia, je, nini mbadala? Manake nimependa wazo lako kwamba sisi tufanye au wengine watafuata, labda na hizi formal banking institutions zinaweza zikafuata zikiona baadhi ya mambo yakiendelea. Kwa mfano, nimeishi Kenya miaka 2. Hizi SACCOS Kenya ni taasisi kubwa sana, yaani taasisi ambazo zina billions and billions of money, na benki pia imebidi, baadhi ya benki kubwa imebidi tu ziweze zijaribu kutafuta njia ya kuweza kuwa na partnership na hizi SACCOS. Sasa tuangalie, je, kuna scope hapa kwetu Tanzania kukuza Hizi taasisi zingine ambazo ziko nje ya ile formal banking sector. Itakuwa vizuri sana tukiongelea hayo nadhani.
Naomba kwa hili nitakuwepo tena, kama utaniruhusu nitakuwa na pia na some incubatees wangu hata kama wawili watatu, lakini labda ninge comment hiyo point yako ya Kenya. Hata Tanzania SACCO zina hela nyingi. Mfano tulikuwa na discussion ya to what extent SACCO zinaweza zikafanyika kuwa ni shareholders kwenye Tanzania Agriculture Development Bank, kwa sababu unakuwa na bank ya agriculture lakini you have no shareholder, stakeholder yoyote kwenye maamuzi. Kwa hiyo imebaki ambayo mpaka leo sijui inafanya nini, whether it's operational or not, we don't know. Mara ya mwisho tuliona ikifund sijui project ya maziwa ya Magufuli kule Muleba, sijui wapi, sijui kama ina function tena. But anyway, nachotaka kusema kwamba argument yako ni valid, na the question is labda kwamba tunaweza tukafacilitate vipi, hata kama ni pressure, hawa watu wakawa sasa more formalized, labda wakawa formalized kuliko, ili waweze kuji embrace, kwa sababu sasa wako wengi. Lakini what example unayoisemea hata hapa ipo, sema kwa sababu wenzetu wako more, wana information na wana document vitu vyao, it's easy to tell their story. Lakini Jumatatu nitakuwepo kaka, na kuahidi, na nitakuwa na some of my wanafunzi wangu wengine nao waweze kusikia, lakini na nyie muweze kuwasikia, kupata first hand, I mean, experience zao. Lakini narudia, na let's do, tuanze tufanye, tusimsubiri mtu yoyote, kwa sababu time ni kitu cha ajabu sana. Nitoe tu mfano, kuna mwingine alikuwa anasubiri 9% interest rate kwenye impact investment ya TADB, one of my wanafunzi 2 years ago. Mwaka huu mwanzoni tunamtafuta officer aliyekuwa pale, naomba tu nimtaje, nampenda, anaitwa Wendy Mengele, alikuwa ni head wa business whatever, labda wewe wa benki unaweza ukamfahamu. Akaniambia, "Mama, nimeondoka pale." Ah, sasa itakuwaje? Sasa nimeondoka, nilikaa na bank for 17 years, haikunitrust na hela moja, nimeenda kwenye biashara na anasema nilipewa tu nani mkopo na client wa siku 7, lakini akaniambia, "I can tell you from very nani kwenye kwa point ya nani informed position kwamba I'm doing very well." Na akaniambia wale wanafunzi wako, "Mama, kwa nini mnasubiri TADB miaka 2 imepita, ni hiyo 9%?" Akaniambia, "Go take commercial loan ya 20%. The time you're wasting ni more hatari kuliko hiyo 11% ya mkopo." It's true, we went and took a commercial bank kwa ajili ya development project. Wanalipa 20% nani annual whatever, na ndio nasema na hizo percentage kama 25%, they're not doing badly. Kwa hiyo you have a serious experience yako inatusaidia sana kutushape huko mbele, na hiyo mifano ya success story naamini inaweza ikatusaidia. Thank you.
Shukran sana Dada Rosemary. Dokta, tayari tuna mada kwa ajili ya wiki ijayo, kwa hiyo tuta organize back channel alafu tuone tunafanyeje. Nirudishe kwako alafu tujaribu maybe we go around the panel maybe sekunde 30 30 kila mmoja comments za kumalizia, tukianza na wewe Dokta.
Asante sana, nimshukuru tu kwa wale wote waliochangia. Najua kwamba kuna wengine wangetaka kuchangia, labda tuwape 30 seconds ili tuweze kuwapata tena next week, kwa sababu tusipowaruhusu kuongea labda wanaweza wakakata tamaa. Tuanze tu na kwamba ambao wako juu hapo kwa haraka haraka tu 30 seconds, dakika sekunde 30, Anthony, alafu atafata Mogu, alafu Kipesi, dakika yani sekunde 30 30. Kipesi, karibu. I mean, yeah.
Asante. Asante sana Dokta. Dada Rosemary, kwanza nakushukuru sana. Nilikuwa nimeingia kwenye room ili nimsupport bwana Dokta kwa sababu anakuwa kwenye room yetu pia. Nikakutana na wewe ambaye umetueleza mambo mengi sana ya msingi. Na nilikuwa nauliza mimi kama kijana nikitaka kuwa kwenye incubator yako nafanyaje na nakupataje? Ni hilo tu, asante.
Labda niombe Dada Rosemary, wiki ijayo ukija uliongelee hilo pia, unaonaje kwa details?
Dada Rosie.
Sawa, ninaliweka kaka yangu na kaka Kipesi, tutaongea tu. Karibu.
Yeah, na sio tu incubator, kwa sababu kuna initiatives zingine ambazo unazifanya kama ile applied entrepreneurship ile college, nadhani itakuwa vizuri pia tukipata information.
Yes,
Uzuri kwenye hii platform tunakuwa na watu wengi ambao wanakuwa na wana interest tofauti tofauti, kwa hiyo itakuwa vizuri tukipata coverage ya hizo initiatives mbalimbali.
sawa kabisa kaka.
Kwa hiyo brother Kipensi usikose bana, wiki Jumatano saa 2:30 usiku next week.
Asante asante, siwezi kukosa.
Kaka Anthony.
Nafikiri Anthony wakati anajitayarisha, Mwogu Bill, hebu karibu.
Asante, nimefurahia sana hii mada, ni mada nzuri na kiukweli taasisi za kifedha ndio zitainua vijana wengi, wajasiriamali wengi katika kuchangia uchumi wa nchi yetu. Nimefurahi sana dada Rosemary na alipokuwa anaongea, nikaenda kwenye profile yake nikamfollow ili atakapokuwa na mimi niwepo. Naomba tafadhali dada Rosemary na wewe unifollow ili
Asante.
nitakapoingia katika room yoyote utakayokuwepo nione uko wapi na mimi nikujoin, lakini kwa sababu tumepewa 30 seconds, nishukuru tu kusema kwamba nitakuwepo next week ili niweze kupata muda mzuri wa kuchangia, niheshimu muda tuliopewa kwa sasa, lakini nimefurahia sana sana, asanteni.
Shukran kaka Mogul. Sorry Doctor
No, nilikuwa nasema hebu mjaribu tena Anthony.
Anthony, karibu. Doctor, nadhani to close, labda
Yeah, bado niko na
No,
closing remarks kutoka kwako.
drive na kwa sababu mimi bado ni msikilizaji, bado na drive.
Sorry.
Okay, ni msikilizaji tu.
Okay. Sorry, Doctor, kabla hujaja naona Remen alikuwa na blink hapo.
Okay, Remen endelea.
Ya, asante. Samahani kidogo. Nilikuwa nataka na mimi niongelee vitu vichache ambavyo viligusiwa hapa wakati tunamfunga. Mwenye aliongelea swala la taasisi za pesa kufanya research. Nadhani hicho ni kitu ambacho tunabidi tukichukue into account. Alafu Tanzania pia kuna taasisi inaitwa Tunakopesha, nadhani wanakopesha tools kama alivyokuwa anazungumzia kwamba hakuna, lakini nadhani kitu kinatakiwa kifanyie utafiti nacho. Alafu swali nilikuwa nimeuliza wakati ule kwa Steve na dada Rosemary kama wanaweza wakaja na majibu hata wiki ijayo. Nilipozungumzia utambuzi, mara nyingi benki hawaendi wakakukopesha mtu wasiyemfahamu. Kwa hiyo ukienda benki watakuuliza unafanya kazi wapi, una biashara wapi. Hali kadhalika hata watu walioko Marekani vile vile lazima watahitaji labda social yako, watahitaji identity yako. Ndio maana nadhani yeye alipata changamoto, wale watu wanaenda anataka wakopeshwe, wanamwambia tupe mchanganuo wa biashara, umefanya biashara kwa muda gani, japokuwa walikuwa na dhamana. Kwa hiyo nikawa nasema utambuzi kwa Tanzania watu wengi hawajulikani, yani NIDA sasa hivi ndio inaanza kufanya kazi, lakini haijasambaa kwa kiwango kikubwa hivi. Lakini kama kuna uwezo wa kumtambua mtu na kutambua biashara iko sehemu gani, nadhani tunaweza kufikia sehemu nzuri. Kwa hiyo nadhani tuweke akilini, alafu tutayajadili pia kipindi kijacho. Asante.
Asante Remes. Kuna moderator ambaye iko juu amekaa muda mrefu kidogo, yeye ni Abdushatiri wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Abu Shatri, kama unanisikia, hebu toa maneno mawili tu matatu kuhusiana na platform hii.
Asante sana dokta, asanteni sana ambao wasikilizaji mengi yamechangia. Asante dada Rose kwa mchango wangu kubwa. Kuna mambo mengi ambayo sisi wengine hatuyajui katika mambo ya kukuza uchumi wa biashara kwa watu binafsi. Kwa hiyo imechangia sana kwa sisi ambazo bado tunajifunza na tuko huku Marekani, hatujaanza biashara tangu tuende, tuko huku Marekani, lakini lengo na madhumuni ni kwenda kujikita na sisi katika kukuza nchi pasipo kuendesha na serikali. Nashukuru sana kwa wale ambao mmejiunga, na niwashukuru Su John, nishukuru Dr. na Steve kwa kipindi hiki kizuri. Kwa kweli kitafundisha wengi sana, kama dada Rose alivyosema kwamba lazima tujikite sisi wenyewe kwanza kwa kuweza kupeleka uchumi mbele kama wananchi ambao wanaisaidia nchi yao wenyewe. Mimi nashukuru sana, na kila nafikiri tukiwa tunaongea kama hivi ni kitu kizuri, na tutapata ufunuo zaidi wa kuweza kujiuliza nini tufanye mbeleni, na kwa wale na tujaribu tu kuwaleta watu kwa sababu sasa hivi tuna watu kidogo sana. Kwa hiyo tujaribu tu kama kutakuwa na Jumatatu ijayo kwenye next week, tujaribu tu kuwatumia link na kama kutengeneza ka flyer hivi kama today ama kesho, kesho kutwa, kuwa let know people mtaongea nini, kwa sababu hapa kuna schedule ambao mnaweza kuschedule kwa wiki nzima ili watu wajue kwamba Jumatatu tuna nini na nini na nini. Asante sana doctor. Asante sana sana.
Asanteni sana. Huyu ni Abdul Shatir kwa wale ambao hawamjui. Ni mmoja kati ya wadau wa habari. Ameshiriki kwa muda mrefu sana na katika kipindi cha uchaguzi uliopita, Swahili Villa Online TV, kwa wale ambao hamja subscribe mwende mkasubscribe. Alikuwa mbele zaidi katika kurusha habari na matangazo kutoka Marekani akiwa yeye kama jeshi la mtu mmoja. Abdul Shatir, asante sana kwa kuungana nasi.
Shukrani sana.
Kwako John.
Dokta, mimi sina la ziada zaidi ya kuwakumbusha tu kwamba siku tunaokutana ni Jumatano na sio Jumatatu, ni Jumatano saa 2:30 usiku saa za Afrika Mashariki mpaka saa 3:30 usiku. Asanteni sana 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 na usiku mwema.
Asante sana.
Naomba mnitumie link mapema ili niweze ku circulate huku Bongo kwetu.
Asante, tutafanya hivyo Rose.
Dada Rose, Dada Rose, nimekufollow, naomba unifollow mimi kipenzi.
Nitafanya hivyo sasa hivi.
Ah, asante.
American Swahili News ndiyo tumemaliza tu mjadala mrefu ambao umechukua zaidi ya saa 1 na dakika 34 na sekunde 14 kwa wale ambao mmejiunga na kufuatilia. Na mmoja kati ya waongeaji wazuri kabisa alikuwa ni dada Rosemary Mwakitwange, ambaye yeye niseme tu ni mmoja kati ya watu ambao yuko karibu zaidi katika kujaribu kuwainua vijana wengi Tanzania. Kwa hiyo tunamalizia mjadala huu kwa kuombeni kwa wale ambao mnatufuatilia katika American Swahili News, tuko katika Clubhouse. Mtufuatilie kama American Swahili News katika Clubhouse ili muweze kujiunga nasi katika siku ya Jumatano mida ya saa 1:30 katika saa za Afrika Mashariki na Kati za usiku Tanzania, ili muweze kutufuatilia na kuwasikiliza wachangiaji kama wakina dada Rosemary Mwakitwange na wengine kadhaa, Steven Kisandu, wote hawa tutawaleta tena ili uweze kuwasikia ni mchango gani wa katika taasisi za kifedha Tanzania zifanye ili kuweza kukuza uchumi na biashara Tanzania. Narudisha matangazo haya katika studio zetu za kule Washington DC, ambapo Abdul Shatir atayarusha katika upande wa pili wa Swahili Villa Online TV. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.